Bana, moja kati ya story ambayo basi inazidi basi kutrend katika mtandao ya kijamii kwa hivi sasa basi ni hususan basi kuonekana kwa picha ambazo zimevuja katika mitandao ya kijamii kwake Harmonize pamoja na Rude Boy. Kwa mwaka huu inasemekana kwamba Rude Boy na Harmonize wanategemea basi kuachia collaboration yao kabla ya mwezi wa 12. Katika mtandao wa Instagram imeonekana kwamba Harmonize amemfollow Rude Boy na Rude Boy amemfollow Harmonize, kitu ambacho kilikuwa katika kipindi cha nyuma basi kilikuwa sio kitu cha kipekee sana, bali kwa hivi sasa basi imeweza basi kutokea na kuweza basi kufanya manufaa makubwa sana hususan katika swala zima la Bongo Flava. Ukifuatilia katika akaunti ya Rude Boy ambaye alikuwa ni mmoja kati ya msanii katika kundi la P Square, wameonekana wakiwa location wakiwa wanashoot video, na huku wasanii hao wawili wakiwa kila mtu katika location yake tofauti tofauti, lakini hususan katika kipindi ambacho basi hichi ambacho Harmonize ameweza kutoka katika nchi ya Canada pamoja na Marekani. Itambulike kwamba kwa hivi sasa Harmonize kile ambacho basi anakipigania ni kuipeleka Bongo Flava katika next level na level hizo za kimataifa. Kwa hivi sasa Rude Boy ni mmoja kati ya star ambaye basi anafuatiliwa kwa kiasi kikubwa na nafasi kubwa sana katika nchi ya Nigeria. Nigeria hiyo ambayo kwa hivi sasa imekuwa na wasanii tofauti tofauti, hususan katika wasanii ambao basi wamepeperusha bendera hizo za kwao katika nchi ya ughaibuni, hususan katika shows tofauti tofauti, arenas tofauti tofauti. Mfano Rude Boy katika kipindi cha nyuma basi walishawahi kushirikiana pamoja na Diamond Platnumz, na kwa hivi sasa basi uwezo wao umezidi kupungua kulingana na kwamba wao wenyewe binafsi wametengana kulingana na yale ambayo basi yamewapata katika sehemu na siku chache zilizopita. Kujaribu kufuatilia basi Rude Boy wana msongo mkubwa wa mawazo hususan katika kipindi hichi ambacho basi wao wenyewe kama familia binafsi basi wameshindwa kuweza basi kukaa chini na kuweza basi kufuatilia nini ambacho kinaweza kikafanyika ili wao basi waweze kurudi katika kundi lao. Kundi lao basi limekabiliwa na mambo fulani fulani hususan katika swala zima la fedha, haswa ambaye analeta shida basi ni Peter ambaye basi ni mdogo wake wa P Square. Itambulike kwamba P Square kwa hivi sasa hawapo tena karibu na hawawezi basi kufanya kazi mpaka pale wao wenyewe binafsi watakapoweza basi kuridhia na kukaa karibu wao kikazi zaidi. Bana, basi tutegemee basi collaboration hii kutoka katika Harmonize pamoja na Rude Boy. Bana, kwa muda huu sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.